Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Andrew Kilulu. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu kujua na kupeleka ulichotumwa na Mungu. Popote ulipo, Mungu amekuweka katikati ya vitu vyote upate kufikisha kile ambacho amekutuma. Amekuweka katikati ya mbwa mwitu, katikati ya kondoo, katikati ya nyoka, katikati ya wadudu, katikati ya mimea, katikati ya kila kimoja kilichopo. Amekuweka wewe peke yako upate kufikisha kile ambacho amekutuma ukifikishe. Umezaliwa katika familia hiyo upate kukifikisha tu kile ambacho amekutuma ukifikishe. Umeolewa au umeoa katika familia hiyo upate kufikisha kile ambacho Mungu amekutuma. Amekuweka katikati ya maduka yote. Duka lako hilo ameliweka katikati ya maduka yote upate kufikisha kile ambacho Mungu amekutuma. Haikujalisha wale aliyokutuma uende kuwapelekea alichokutuma wanaonekana vipi, wanaishi maisha ya aina gani, wana maumbo yapi, wanatisha vipi, lakini jambo ni moja, Mungu amekuweka katikati yao, si kufanya jambo lolote katikati yao, bali kufikisha tu kile ambacho amekutuma ukifikishe. Popote ulipo, tambua ulipo umetumwa na Mungu. Kuna kitu cha kukifikisha hapo ulipo. Umewekwa katika taifa hilo ulilonalo upate kufikisha kile ambacho umetumwa na Mungu. Wanaishi vipi hayakuhusu. Wanakula nini hayakuhusu. Wanaonekana vipi hayakuhusu. Kinachokuhusu ni jambo moja, kufikisha ulichotumwa na Mungu tu. Ndiyo, wewe baba, kinachojalisha ulichotumwa na Mungu kufikisha. Wewe mama, wewe mtu, popote ulipo, kinachotakika kwako ni kukifikisha tu kile ambacho umetumwa na Mungu, vingine vyote havikuhusu. Kwa hiyo kinachokuhusu, fikisha ulichopeleka. Haupo kukibadilisha chochote, bali kukimulikia ile nuru uliotumwa uipeleke. Ndiyo, wengine wana mikia, haupo kung'oa mikia ili wawe kama wewe, bali upo kufikisha kile ambacho umetumwa upeleke kwa wenye mikia. Ndiyo, wana mapembe, haupo kung'oa mapembe yao ili wawe kama wewe, upo kupeleka kile ulichotumwa kukifikisha kwa walio na mapembe. Haupo kuondoa chochote wawe kama wewe, kwa kuwa wote hawako kama wewe, bali ni wa kufanana tu kwa uwepo wa kutumwa kama wewe. Kwa hiyo pale upo tu kwa jambo moja, kufikisha ulichotumwa. Leo jua ni nini umetumwa.
katika dunia na anga lake au mbingu yote. Ni nini umetumwa kwenye familia hiyo? Ni nini umetumwa kwenye ndoa hiyo? Ni nini umetumwa kwenye taifa hilo? Ni nini umetumwa popote pale ulipo? Ni nini umetumwa? Ndio, ili usihangaike na chochote, kwa kuwa ndivyo walivyo, bali fikisha kile ulichotumwa na Mungu. Usiteseke na chochote, ndivyo walivyo. Wengine wana mapembe, wengine wana mikia, wengine wako hivi, wengine wana manyoa, wengine wana ngozi hii, wengine wana meno, wengine ni wakubwa, wengine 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 kwa majina yao. Lakini jambo ni moja la kuzingatia: fikisha ulichotumwa na Mungu kufikisha. Mungu alijua na amekutuma kwa walio na kitu cha kushangaza. Pale alipokutuma upeleke ambacho amekutuma upeleke, hao hao ndio wanakulisha, hao hao ndio wakukuvisha, hao hao ndio wakukufanyia chochote cha furaha ya kile ambacho umetumwa ukipelekee. Ndio nazungumza na wewe popote pale ulipo, umetumwa na Mungu upeleke kile ambacho amekutuma upeleke. Nini amekutuma upeleke? Tazama, wewe mtoto katika familia hiyo, umetumwa upeleke utoto wako kwa wazazi wako. Umetumwa upeleke utoto wako kwa baba yako. Umetumwa upeleke utoto wako kwa mama yako. Kwa hiyo wewe mtoto katika familia hiyo, cha baba hakikuhusu, cha mama hakikuhusu. Ulichotumwa ni jambo moja, peleka tu utoto wako uliotumwa na Mungu katikati ya baba kwa mwonekano wake, wa mama kwa mwonekano wake. Ndivyo ilivyo kwako wewe baba. Umetumwa upeleke ubaba wako, ubaba wako kwa watoto wako, ndicho ulichotumwa. Wewe mama, umetumwa upeleke umama wako kwa watoto wako na si kwa mama yako wala baba yako. Cha baba yako hakikuhusu, cha mama yako hakikuhusu. Kinahusu upeleke umama wako kwa watoto wako na si kwa mume wako, kwa watoto wako. Na wewe baba umetumwa upeleke ubaba wako kwa watoto wako na si kwa mke wako, na si kwa baba yako, na si kwa mama yako. Ndicho unachotumwa. Umewekwa katikati upeleke ulichotumwa. Wewe huyo huyo mwanamke, umetumwa upeleke kuwa mke, mke kwa mume wako, mkwe kuwa mwali kwa wakwe zako, shemeji kwa shemeji zako, wifi kwa wifi zako, rafiki kwa marafiki zako, mtoto kwa baba yako, mtoto kwa mama yako, dada kwa dogo zako, kaka kwa dogo zako, mdogo kwa kaka zako. Umetumwa upeleke tu hicho popote ulipo. Mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, nabii, daktari, askari, mkulima, ulichotumwa ndicho upeleke. Nimeenda kwa ufupi sana upate kujua jina unaloitwa. Umetumwa ulipeleke hilo tu. Kwa baba yako peleka utoto, kwa mama yako peleka utoto kwa mama yako, kwa dada zako peleka udogo mtu kwa dada zako, kwa kaka zako peleka hivyo pia, kwa wadogo zako peleka hivyo pia, kwa marafiki zako hivyo pia. Hata katika taaluma hiyo, wewe uliye katika taaluma hiyo ya uhasibu, umetumwa upeleke uhasibu tu, mengine ya kuhusu.
Bosi yuko hivi, wafanyakazi wengine wako hivi, hayakuhusu. Kilichotumwa peleka uhasibu wako. Injinia, ulichotumwa peleka uinjinia wako. Wewe popote hapo ulipo, ulichotumwa peleka hicho tu ulichotumwa, ndicho kilicho cha utawala wako. Daktari katika kitengo chako, peleka hicho tu, cha madaktari mengine hakuhusu, cha vitengo vingine vikuhusu. Kinachokuhusu ni hicho, ndicho Mungu amekuchukua kwake akakuweka hapo upate kuwahudumia, upate kuwamulikia. Ndiyo, umewekwa katikati ya nyoka, umewekwa katikati ya wadudu wote, umewekwa katikati ya ardhi, umewekwa katikati ya bahari, umewekwa katikati ya mawingu, umewekwa katikati ya anga. Ukiangalia huku anga lina mwisho, ukiangalia huku ardhi ina mwisho, ukiangalia huku maji yana mwisho. Umewekwa katikati ya samaki. Wewe upate kupeleka tu hicho ulichotumwa upeleke. Kwa hiyo leo jua ulichotumwa ukipeleke, na ulichotumwa ukipeleke ni hicho kwa jina la kuitwa kwako. Mtoto kwa baba ni mtoto. Tena cha kushangaza, katika jambo moja tu unalolifanya linamfikia kila mmoja uliotumwa upeleke kwake. Ni wewe huyo huyo mtoto, unachokifanya hicho hicho umepeleka tayari utoto kwa baba yako. Hicho hicho umechokifanya wewe mtoto ulichopeleka kwa baba yako, hicho hicho ukiwa na watoto tayari umepeleka ubaba wako au umama wako kwa watoto wako. Hicho hicho tayari umepeleka kwa wanyama, tayari umepeleka kwa shemeji zako, tayari umepeleka kwenye taifa, umepeleka kwenye kila kitu kilichopo. Lakini nini cha angalizo? Chochote kinachoendelea zaidi ya kile ulichotumwa kupeleka hayakuhusu wewe mzazi. Vya watoto wako havikuhusu. Kinachokuhusu ni wewe kupeleka uzazi wako, ubaba wako au umama wako kwa watoto wako, si utoto wako wa kwa baba yako kupeleka kwa watoto wako, kwa kuwa hicho haukutumwa. Mwanamke, umetumwa kwa wanamume, peleka uwanamke wako kwa wanamume. Vya wanamume havikuhusu. Sijui huyu mwanamume alitakiwa kuwa hivi, huyu alitakiwa kuwa hivi. Nuru yako uliotumwa ni moja. Mungu amekutuma katika furaha ya pumziko kwa kila jambo alilokutuma, kwa kuwa ni rahisi sana kuliko vyote, ni rahisi sana kuliko vyote, na wewe kuzingatia na kupeleka ulichotumwa na Mungu. Katikati ya soko, katikati ya maduka, duka lako limefunguliwa hapo, peleka ulichotumwa kipeleke. Vya maduka mengine hayakuhusu. Yule anatumia nini hayakuhusu, yule anafanya nini hayakuhusu. Kinachokuhusu peleka ulichotumwa. Ni duka la aina hiyo, ni taasisi ya aina hiyo, ni kitengo cha aina hiyo, ndicho kinachokuhusu, ni biashara ya aina hiyo, kwa kuwa hao wote ndio wanakuvisha, wanakuhudumia, wanakujengea na kufanya uwepo wako wa hicho ulichotumwa kwao ukawa ni wa starehe, ukawa ni wa pumzisho, pasipo kuchoka wala kupungukiwa au kuzidiwa. Kwa hiyo leo hii simama katika mamlaka yako. Kile ulichotumwa ndicho kilicho cha utawala wako, ndicho kilicho cha utawala wako, kwa kuwa utoto wako kwa baba yako ni milele yote. Ubaba au umama wako kwa watoto wako Ni milele yote. Haijalishi wewe utakuwa na mvi, bado ni mtoto. Wewe utakuwa vipi, lakini bado watoto wako watakuwa watoto. Chochote kitakuwa chochote. Kwa hiyo umewekwa katikati ya hivyo vyote kwa kuonekana kwa kutisha kwao, kwa kuonekana kwa mazingira yoyote yale, kwa mawimbi ya maji yanavyotisha, kwa upepo uvumao unavyotisha. Lakini jambo ni moja, huo huo upo kukuhudumia, upo kukufanya, kukujengea, upo kukutumikia, upo kukusaidia. Wewe ufikishe tu hicho ulichotumwa katikati ya ndoa hiyo, familia hiyo, sijui na tabia hii, lakini wewe mke umetumwa katikati kuolewa kati yao. Upeleke tu nuru hiyo ya kuwa mke hapo, ya kuwa mkwe hapo, ya kuwa wifi hapo, ya kuwa shemeji hapo, ya kuwa mama hapo. Umetumwa tu hicho, kinachokuhusu ni hicho. Peleka hapo leo, peleka hicho ulichotumwa leo. Hautapungukiwa na chochote, wewe kuwepo tu hapo. Hautazidiwa na chochote, wewe kuwepo tu hapo. Na Mungu leo naachia pumziko hili kwako, naachia pumziko la kiutawala hili kwako, kwamba jinsi ulivyo, haijalishi umewekwa katika duka lako au umewekwa katikati ya nini, katikati ya mbwa mwitu, katikati ya punda, katikati ya tembo, katikati ya nyati, katikati ya chochote, iwe ni duka, iwe ni ndoa, iwe ni familia, iwe ni taifa, iwe ni dini, iwe ni dhehebu, iwe ni wewe, iwe ni utumishi wako, iwe ni vyovyote, bali na kutamkia kuanzia sasa, ulipo hautapungukiwa, hautazidiwa na chochote, bali chochote kilichopo kinaanza kukutumikia hapo, kinaanza kukujengea hapo, kinaanza kukutajirisha hapo, kinaanza kukufanikisha hapo, kina kukustarehesha kuanzia sasa, na kustarehesha na kupumzisha. Nenda, usiogope tena. Ishi kwenye familia hiyo, usiogope. Ishi katika dunia hiyo, usiogope. Ishi popote ulipo, usiogope, kwani hutapungukiwa kuanzia leo. Na achilia upako huu, na achilia upako huu kwako, na achilia upako wa pumzisho kwako. Chochote kilichozidi, chochote kilichokuzidi, na ukajihisi kuhama familia, na ukajihisi kukimbia ndoa, na ukajihisi kufanya chochote, kinaondoshwa kuanzia sasa. Chochote kilichopungua na ukajihisi hufai kuwapo, kinaongezwa sasa. Pokea, pokea pumzisho hili na furaha ya kujua ulichotumwa na kupeleka ulichotumwa, na yote yaliyozidi kupunguzwa na yote yaliyopungua kwako kuongezwa, nawe ukawa katika pumziko hili, na iwe kwako. Pokea pumziko hili na furaha yake isiyo na kifani wala mwisho iwe